Birthday party ya mtoto Diamond Platnumz na Zari imefanyika kule South Africa, licha ya kwamba mwaka huu kumekuwa na utofauti kidogo ama ukimya wa hali ya juu, kwa sababu zile shamra shamra, hata ukienda kwenye Instagram page yake Zari kumekuwa na ukimya sana. Ukienda kwa Diamond Platnumz tena mwaka huu ndio kabisa hata hakumposti kwa ile hali ya kumuishi binti yake Tiffa, mpaka watu wanajiuliza kwamba Diamond amepatwa na nini. Unajua watu wengi sana wanaamini kwamba Diamond ana mapenzi sana kwa Tiffa, eh? Yes, ana mapenzi kwa Tiffa, lakini kwa ujumla tu ana mapenzi kwa watoto waliozaa na Zari. Ukitofautisha na mtoto aliyezaa na Tanasha Donna pamoja na Hamisa Mobetto, licha ya kwamba bado anaendelea kutuambia ana watoto wengine ambao anaamini sio wake, ila wote anaendelea kuwatunza. Sasa hili la sasa hivi limezua sintofahamu kubwa mara baada ya Diamond kukacha ama kumsusa ama kutokumuishi katika ile hali ya kumposti binti yake huyu. Hata vile vile hatujamuona mama kama mama wa kambo, mamdogo kama mamdogo, anti kama anti, bibi Zuchu akifanya lolote lile kuonyesha kwamba ule uhalisia kwamba hata watoto sasa hivi ni kama watoto wake. Of course tayari ameshaingia kwenye familia ambayo mume wake ana watoto wengine, kwa inabidi tu hata kama baba akinyamaza, mama aonyeshe ile hali ya upendo. Bana, birthday ya Tiffa imefanyika kwa South Africa. Yes, kwenye mapambo amazing kabisa kama inavyoonekana hapo. Zari ni mtu ambaye huwa anahakikisha ama anatamani furaha ya watoto wake iendelee kudumu daima, na ndio maana hata kama baba asifanye kitu, ndio maana kile kipindi ambacho Zari na Diamond hawakuwa sawa, bado Zari aliendelea kuishi vizuri na watoto wake. Nakumbuka kuna interview fulani hivi aliifanya akasema kwamba mimi nilikuwa siko sawa na Diamond, lakini hata siku moja sijawahi kumsema vibaya Diamond mbele ya watoto. Bado niliendelea kumwambia kwamba Diamond baba yenu yule pale, hata nikimuona kwenye tukiangalia nyimbo zake bado nawaambia kwamba yule ni baba yenu. Kwa hiyo hatapendagi hizi tofauti zao siweze kuathiri hata watoto. Kwa hiyo ni mtu ambaye kwa namna moja ama nyingine, yani huwa anatamani tu watoto wawe na furaha. Haijalishi yani umbali wake yeye na Diamond Platnumz, haijalishi chochote kile. Sasa hii ni birthday party, of course ni birthday party ya mtoto huyu ambaye alizaliwa tarehe 6 ya mwezi wa 8. Kila mwaka huwa tunasherehekea birthday yake, lakini mwaka huu imekuwa tofauti. Ndio maana nakwambia hata zile picha tu mpya za birthday za Tiffa hatujaziona. Watu wanasema mbona imekuwa hivi, kwa sababu watu wengi siku ile walikuwa na chungulia chungulia kwamba tutaona labda picha mpya za Tiffa, lakini nani Zari tu aliweza kuwashtua watu pale ambapo aliposti picha Snapchat akiwa anaenda zake wapi Bongo, na akasema kwamba anaenda kumnunulia mtoto wake kiwanja Tanzania, na atakapofikisha miaka 18 binti yake basi atakiuza, ambapo anaamini mpaka umri huo. Sasa hivi Tiffa ana miaka 10, kwa hiyo miaka 8 mbele anapoenda kufikisha miaka 18 na kuendelea, basi ataamua mwenyewe kukiuza kwa bei ambayo bila shaka mpaka huko kitakuwa kimechangamka, bei yake sio sawa na aliyonunulia. Watu wakasema hey, jamani, sasa kwa nini umnunulie huku? Kwani yeye ni raia wa Tanzania, kwa nini usimnunulie South Africa jamani? Tiffa kwao ni bongo tu, hakuna lolote lile litakalo sababisha hivyo, yani asiwe mbongo. Hii hapa ni moja kati ya clip ambayo inasambaa sana kwenye mitandao ya kijamii. By the way, hata nimeona vile vile Zari akishare kupitia Snapchat yake namna tu alivyopamba pamba nini katika maandalizi ya birthday ambayo imefanyika. Of course ilikuwa ni weekend. Yes, ilifanyika kule South Africa. Kuna hii video hapo watu wengi sana wamecomment, unaona. Kuna wengine wanauliza kwani Zari si walisemaga na mimba? Kuna posti juzi kati hapa zilipita zikimuonyesha Zari akiwa na tumbo fulani vya amazing. Watu wakasema Zari ana mimba, ameamua kumzalia Shakibu, unaona? Yes, Lady na Zari vile vile alikuja kujibu. Lakini ilikuwa ni series tu ama movie ambayo alikuwa anaishuti, na unajua kuna scene nyingine inabidi ucheze ukiwa pregnant, lakini Zari kiuhalisia hana ujauzito. Wengi walicomment, kama huyu alicomment akasema watoto wa sasa hivi huyu 11 tu atavunja hungo kwa sababu ya vyakula. Kwa hiyo anaamini kwamba Tiffa akifikisha miaka 11 ambapo ni mwakani, basi kuna namna tu atapevuka, kwa sababu anamuona kabisa ni binti ambaye viashiria vyote vya kukua tayari vimeshaanza. Huyu amecomment akasema Tiffa utasema na miaka 12, yani the way ni mrefu na mambo mengine kama hayo. Lakini wale comment akasema mlimuona kabisa yuko location, lakini mnauliza mimba iko wapi. Mwingine alicomment akasema Latifa na Abdu hivi mnakimbilia nini jamani? Yes, T hana raha why? Yani hapa kwa hii post inaonyesha kama T akiwa anasikitika sikitika hivi ni kama hana ile furaha. Lakini kuna wengine walicomment wengi wakasema mashallah, Mungu aweze kumbariki. Wengine wakamtakia Afya njema. Lakini huyo alicomment akasema happy birthday Princess D. Huyo alicomment akasema Diamond atakuja lini au atakuja na Zuchu? Anauliza kwamba huko sasa South Africa kwenye birthday Diamond Platnumz ataenda lini, kwa sababu nakumbuka birthday ya mwaka jana Diamond Platnumz alimsurprise Tiffah. Yes, kwenye birthday party yake alimsurprise, yani kwamba hakutegemea Tiffah kama Diamond angeweza kwenda pale ama babake angeweza kwenda, lakini alionyesha ile hali ya kumsurprise. Huyo alicomment akasema Tiffah all grown, unaona. Mwingine alicomment akasema umekuza vyema Zari anakupita urefu soon, yani kwamba anamwambia Zari Tiffah hivi karibuni atakupita urefu kwa sababu tu ya Tiffah anavyozidi kuwa mrefu. Mwingine alicomment akasema kwamba the one and only Zari's girl, unaona. Lakini mwingine alicomment akasema birthday baby T, hivyo macomment ya makopa nini. Mwingine alicomment akasema kwamba afadhali umeacha kucheza cheza kama nini babako, soma sana, achana na hivyo. Yani anamwambia kwamba Tiffah bora umeacha kucheza cheza, ataachaje jamani kama ndo kitu ambacho anakipenda. Mwingine alicomment akasema Tiffah mwali kwa sasa. Of course miaka 10 ametimiza mtoto Diamond Platnumz. Kuna wale wanaosema jamani, mtoto amezaliwa tunamuona mpaka leo hii ameanza kukua kuwa na bado tunaendelea kumtazama. Miaka inaenda, miaka inasogea. Neno moja kwa Tiffah katika miaka yake hii 10 aliyoitimiza kwenye birthday party ambayo imefanyika South Africa, licha kwamba kumekuwa na ukimya mno mpaka tueleweni kwa sababu gani mwaka huu ameamua iwe hivi, lakini kuna baadhi ya posti ambazo zinaendelea kuonekana kwenye Instagram zikionyesha namna ambavyo party yake ilikuwa. Yes, walialikwa watoto, unajua tena birthday za watoto, kwa hiyo wahusika huwa ni watoto. Kwa hiyo unaona kabisa hapo kulikuwa na watoto nini. Kwa hiyo Zari katika kuhakikisha kwamba binti yake anafurahia birthday party yake. Neno moja kwa Tiffah jamani, na unafikiri ni kwa nini Diamond amekaa kimya this year, na hatujaona zile shamra shamra kwenye birthday ya binti yake huyu kipenzi? Drop comment, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache.